Tuna nguvu za Bwana lakini hatuna Bwana. Kuna watu tuna Mungu lakini hatuna nguvu. Ndio maana mwingine ana Mungu anakabwa. Amen. Ana nini? Anakabwa. Kwa nini? Hatujasema, Biblia haijasema tunalindwa na Yesu. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nini? Na nguvu. Hebu tuone kwenye hiyo waraka. Tuone waraka wa Petro wa kwanza. Usije ukasema yule mtumishi anatoa maneno yake tu mdomoni. Hebu uone hapo. Hebu uone hapo ndio utajua kwa nini unakabwa. Kwa nini wakati kuna Yesu. Amen. Amen. Hamna mtu ambaye hajafika hapo bado.
Waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 nitasoma.
Mstari wa 5. Ehe.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati.
kufunuliwa wakati wa mwisho.
Kwa hiyo kinachokulinda ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo nguvu ya Mungu inatokana na imani. Kwa hiyo lazima ili uwe na nguvu za Mungu, lazima uwe na imani. Amini kwamba unazo hizo nguvu. Kwa hiyo tunachotakiwa tusiwe tuna baraka au tusiwe tuna Mungu. Bado ukiwa na Mungu peke yake haujakamilika. Lazima hakikisha unazo nguvu za Bwana, hakikisha unazo baraka za Bwana. Ndio hapa nikaa nasema kuna watumishi wengine hawana Mungu ila wana nguvu za Mungu. Alafu kuna wengine wana Mungu ila hawana nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unakuta mwingine anatoa pepo. Kuna mwingine anaweza akaweka mkono akamwambia, enenda, amini umepona. Unaondoka na malaria yako, unaondoka na maumivu. Amini Bwana utapona. Yesu akasema mtaweka mkono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hicho kitu ndicho kilichotofautisha akina Petro, wanafunzi wa Yesu walipoletewa yule kijana, yule mama alipomleta mwanaye mwenye kifafa, walishindwa kumtoa. Kwa sababu gani? Walikuwa na Yesu ila hawakuwa na nguvu za Yesu. Laiti wangekuwa na nguvu alizonazo Yesu wangemtoa, lakini kwa sababu walikuwa na Yesu hawana nguvu za Mungu, walishindwa kufanya nini? Kutoa. Amen. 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 Kwa hiyo kuna watu wana nguvu za Mungu. Biblia inasemaje? Mavuno ni mengi, watendakazi nini? Watendakazi nini? Kwa hiyo yuko mtumishi wa namna hii, anaenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninataka nikahubiri mkutano mkolani Mwanza. Nipe upako na nguvu. Viwete wakatembee, vipofu wakaone. Ya nguvu zako za ulinzi, we Bwana. Anakuja analipuka, na kweli mambo yanatokea. Lakini Mungu yamkini asiwe katikati yake. Tutaona na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwape, ninataka vocha. Amen. Ninataka nini? Ninataka vocha. Ninamwambia John, John, shika shilingi 1000 hii, kaniletee vocha. Bwana Yesu asifiwe. Ile shilingi 1000 ni sawasawa na nguvu za nani? Za Mungu. Kwa sababu ile 1000 ndiyo inayofanikisha nipate kile ninachokitaka. Amen. Kwa hiyo kuna watu wanaenda kuwanunua watu, wanaipeleka damu ya Yesu ili ikanunue watu kutoka dhambini. Kwa hiyo wanapotaka, Mungu anawapa nguvu za Mungu ili Mungu apate nini? Watu. Alafu kuna sentensi ya pili, utalipa tofauti. Nimempa shilingi 1000 akanunue vocha, akaenda. Alafu kuna sentensi ya pili kwamba John, shika shilingi 1000 hii, twende ukaninunulie vocha. Mnaelewa hapo? Tofauti yake nini? Ya kwanza. Sentensi ya kwanza, jamani, nimesema usihubiri, nafundisha. Amen, na Mungu anisaidie nimalize vizuri. Hivyo hivyo. Sentensi ya kwanza, nimempa kitu ambacho kile mimi nina kitu ambacho kitasaidia kuniletea kile kitu ninachotaka.
Sentence ya pili, nimempa kile kitu ambacho kitasababisha nipate kile ninachokitaka, lakini haimpi peke yake, na mimi ninayetoa naenda naye. Kwa hiyo hata nikaenda dukani nikaomba, nimempa shilingi 1000, tukafika dukani vocha shilingi 1000 inauza shilingi 2000, anaweza akasema I say mtumishi, vocha ni shilingi 2000, kwa hiyo nampa nyingine 1000 ili tupate vocha shilingi 1000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasara mojawapo ni hii, kuna mtu ambaye anaenda na nguvu za Mungu, lakini akaenda akiishiwa nguvu, inabidi afunge tena safari, amwambie Mungu nipe nini. Lakini kuna faida ya huyu mtu wa pili, safari ya kwa huyu mtu wa pili ambaye anasema Bwana, ninataka uwe pamoja na mimi, ukatumike, tukatumike wote, nipe nguvu. Kwa hiyo hata akaenda kutumika, nguvu zikiisha, anamwambia mzee, pawa imeisha, pawa imeisha. Mzee anaachia nyingine, ana kwa jina la Yesu. Kisha anamwambia Bwana, nguvu imeisha, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unakuta anakwenda, anakwenda, anakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndio yamkini kuna vitu ambavyo vimesababisha mtumishi akavuma sana alafu akapotea. Amen. Kwa nini? Hahitaji power. Hakutaka mtoa power. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapookoka hakikisha kwamba una Mungu ndani, unazo nguvu za Mungu. Hata kama ni mwimbaji, unapoimba hakikisha una Yesu ndani, unayo nguvu za Mungu. Bila ya hivyo bado hujakamilika, hautofika mbali, haujakamilika. Lazima ile nafasi ambayo Mungu yule wa zamani alikaa ichukuliwe na Mungu mwenye nguvu. Utamwambia Bwana, ondoa pepo ile, ndio litatoka, lakini likitoka hujamwambia aingie. Ulimwomba akufungue, atoe pepo, hukumwomba akae ndani mwako. Tunaelewana hapa? Tunaelewana hapa? Tunaelewana eh? Haleluya. Hicho ndicho kitu uokovu wa zamani, pepo likilipuka anaanza mshirika kukemea. Uongo kweli? Uongo kweli? Hadi anakuja mchungaji Esa, akifika pale akichelewa tu limeshatoka au aga aga. Kwa hiyo anamalizia tutoka kwa jina la Yesu. Amen. Yaani alikuja kuahirisha ibada ya maombezi. Kwa hiyo saizi wengi tuna Mungu ila tuna nguvu ya Mungu. Na wengi wana nguvu ya Mungu, wengi wamebarikiwa na Mungu, wengi wana baraka za kimungu, wengi wametajirishwa na Mungu. Ndio maana Biblia inasemaje? Mimi ndiye nikupae nguvu ya kupata utajiri. Kuna matajiri wengine hawatumii nguvu za giza, wanatumia nguvu za Mungu kutajirika. Mungu amewapa.